Tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana, wanasema ni mwezi ambao kila mtu anautumia kwa ajili ya kufanya yale mema na kuacha yale mengine ambayo hayampendezi Mungu ambayo alikuwa akiyafanya kila siku. Watu pia hususan maarufu wakisema kwamba kujumuika na jamii kwa ajili ya baraka za mwezi mtukufu. Tumeona jana Whozu pamoja na Wema Sepetu wamefanya la kwao pia kuwafuturisha watoto wenye uhitaji. Ni jambo zuri kabisa. Lakini baada ya ile shughuli bwana, story yes, unajua tena mambo ya Instagram, watu wakasema Wema Sepetu na Lulu Diva ni mashosti walioshibana. Inakuwaje leo hii shughuli kabisa ya familia, Lulu Diva haonekani na usiku wa saa 4 anaonekana kwenye Samia Cup?
Yawezekana ikawa Samia Cup imenoga, Samia ametano tena. Yawezekana kabisa ikawa Samia Cup imenoga. Lakini pia anapo na Wema Whozu wa Kanyagi,
Anapokuwepo Lulu Diva na Wema, Whozu wa Kanyagi.
Whozu wa Kanyagi. Na anapokuwepo Wema na Whozu, Lulu Diva akanyagi. Sasa nadhani mathematics hiyo na nyinyi mtanisaidia, lakini mwisho wa siku huo ndo urafiki wa Wema na Lulu Diva, wa Wema na Whozu. Watu hawa wana mvutano mkubwa ambao unaendelea kati ya Whozu na Lulu Diva. Kuna ugomvi mkubwa unaendelea. Ugomvi huu wote hawa wanamgombania Wema. Wema mashallah, Wema mtu na hali zake. Ndio ukiwa na Wema wewe, bahati ya mchongo atakuwa rafiki yako, tunamjua ni kazi kweli. Kwa hiyo foleni ile ya urafiki Wema na Whozu, Lulu Diva na Whozu wanashindana. Wanashindana. Na wakati wowote Lulu Diva anapokuwa na Wema, ujue Whozu hana amani. Sasa mtanitafsiria mimi nini maana yake?
Wema Sepetu akiwa na Lulu Diva, Whozu hana amani.
Hana amani.
Whozu akiwa na Wema, Lulu Diva hana amani.
Sasa mtanitafsiria mimi, najua wakubwa tu mnanielewa, lakini kifupi mtu mwenye mahari zake Wema Sepetu anagombaniwa na Lulu Diva na Whozu kama mpira wa kona. Kama mpira wa kona. Na ndio kilichotokea jana, tunamuona Wema na Whozu, lakini Lulu Diva hayupo. Pengine inawezekana urafiki wa Wema na Lulu Diva ni wa ndani zaidi ya jinsi sisi tunavyoona. Inawezekana kabisa.
Maana watu wamestuka pia kusikia kauli ya kwamba wale watu hawako tayari kuoana.
Ndio hivyo tena.
Kitanda kimoja tena swala la baraka ya ndoa.
Jambo la ndoa ni jambo la heri, lakini kwa nini Wema pia hayuko tayari na havutiwi na ndoa? Nadhani majibu yako anayo yeye, lakini elewa tu Wema anagombania na Whozu na Lulu Diva. Weka maneno yangu. Na kinachoendelea ni mvutano kwa sababu huu mvutano umeanza taratibu na sasa tumejionea dhahiri shahiri jana. Lulu Diva yuko Samia. Na katika hali ya kawaida hiyo haipasi. Kama ana magomvi inabidi wajisitiri, waweke stara mbele za watu, watu wote tunamjua Lulu Diva rafiki yake Wema. Inakuwaje leo hii anashindwa kuhudhuria shughuli ambayo Wema naye pia ameiandaa? Maana Wema alikuwa mmoja kati ya mwandaazi kwenye iftari hiyo ya bakuli ya Whozu, na Whozu ni shemeji yake Lulu Diva. Jamani, kuna nini hapo?
Ramadhani imeanza ya kwanza tumekutana na wewe nadhani hiyo ya mwaka 11 kwanza. Tukaona bwana video clip ambayo watu wameitafsiri kwamba binti ameamua kurudi kwa mama akafunga Ramadhani. Zuchu bwana video yake ambayo alikuwa na
Kimbie kamera my baby. You are very very beautiful. Usikimbie kamera, usikimbie kamera. Tulikumisi, tumekuona, kwa hiyo tumefurahi sana sana.
Kilichokufurahisha ni kumuona.
Tumemuona, hasa nimeshangaa kwa nini anakimbia kamera. Kwa nini?
Bwana story watu wanasema sijui kuna video za Jenifa nini nini. Bwana.
Utakapokuwa Nicole Part 2. Solve mambo yako. Sisi ndio wasema kweli daima, na lisemwalo